Mwisho mbaya. Usiruhusu mwisho mbaya katika maisha yako. Usije ukaruhusu mwisho mbaya katika maisha yako. Yeye pia anatoka kwenye familia ya kidini. Huyu msichana ama huyu msanii anatoka kwenye familia ya kidini, wamelelewa zaidi na mama yao, na mama yao pia na yeye ni msanii, ni msanii mkubwa tu, ambaye kwa sasa tunaweza kusema ni living legend, kwa sababu alishasumbua sana na nini, na bado ni yuko active actually, anafanya shows hapa na pale. Amewalea katika maadili, ni mtu pia mwenye hofu ya dini, umeelewa? Kawalea katika mazingira hayo, kwa sababu wapo pia wadogo zake, wapo na kaka zake. Lakini kinachoniumiza mimi ni kwamba huyu msanii anawa inspire wadogo zetu. Mimi na wadogo wa kike na marafiki zangu pia wana madogo wa kike, wanaimba, wanamtazama yeye, wanamfuatilia kila anachokifanya. Ujue kwenye dunia saizi ya teknolojia huwezi kumzuia mdogo wako ama mtoto wako kufuatilia vitu mitandaoni, kwa sababu ataingia Instagram, utapishana naye, ataingia TikTok, ataingia wapi, ma Snapchat, anaona kila kitu. Kwa hiyo anatuharibia, yani anatuharibia wadogo zetu. Umeelewa? Mpaka natamani asingetokea kwenye maisha yetu huyo msanii. Lakini mbaya zaidi, huyo msanii anatoka kimapenzi na huyo bosi wake ambaye pia naye ni msanii, na historia yake kila mmoja anaifahamu. Alishatoka na wanawake kadhaa au mawengi kimapenzi, na ni warembo, ni wazuri kuliko hata huyu binti ama huyu msichana. Ni warembo kweli kweli, na wengine wako na pesa, hakuwezana nao, huyu bwana hawezekaniki. Kinachoniumiza ni kwamba nawaza tu mwisho wa huyu binti atakapokuwa ameachwa, mwisho wa huyu binti, career yake, maisha yake, yeye atakuwa mgeni wa nani?